In which scripture he sent you?
Kwenye andiko gani amesema amekutuma?
Praise God, hallelujah. In which scripture he sent you?
Kwenye andiko gani alikutuma wewe?
Which scripture you read?
Kwenye andiko gani wewe umelisoma ya kwamba amekutuma wewe?
He sent you to say, go there.
Nenda huko,
Praise God, yeah. Go there.
nenda huko.
Praise God, hallelujah. Are we together? Which scripture?
Andiko gani?
Praise God, hallelujah. Are we together? He said, even if you walk among the snake,
Amesema hata kama ukitembea kati ya nyoka, hata kama nyoka kung'ata, hakuna sumu inaweza kukuangamiza.
even if the snake will bite you, there's no poison can destroy you. Praise God, hallelujah. There's no what?
Hakuna sumu.
Poison can what? Can destroy you.
Hakuna sumu itakayokudhuru.
Read the book of Marko
Soma katika kitabu cha Marko 16
16, verse 15.
mstari wa 15.
Tutasoma kitabu cha Marko sura ya 16 na mstari wa 15.
Yes.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri habari njema kwa kila kiumbe.
So, okay, stop. He said what?
Kwa kila kiumbe. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Kila kiumbe.
Yes.
Why are you fighting?
Kwa nini unapigana?
Where is this prayer of battle coming from?
Je, haya mambo ya vita yametokea wapi?
Who is your master?
Nani ni bwana wako?
Who give you instruction?
Nani anakupa maelekezo?
Adam give you instruction.
Je, ni Adamu anakupa wewe maelekezo?
Enoch give you instruction.
Je, ni Enoko anayekupa maelekezo?
Jonah give you instruction.
Je, ni Yona anayekupa maelekezo?
King David give you instruction.
Je, ni Mfalme Daudi anayekupa maelekezo?
King Solomon give you instruction.
Je, ni Mfalme Sulemani anayekupa maelekezo?
Or Elijah give you instruction.
Ama ni Elia anayekupa maelekezo?
Or Moses give you instruction.
Ama ni Musa anayekupa maelekezo?
Or Abraham give you instruction.
Ama ni Ibrahimu anayekupa maelekezo?
Or Isaac and Jacob, they give you instruction.
Ama ni Isaka na Yakobo anayekupa maelekezo?
Who is giving you instruction?
Ni nani anakupa maelekezo?
What you are fighting for?
Kwa nini unapigana nao?
What you are fighting for?
Kwa nini unapigana nao?
Who give you instruction?
Nani anakupa maelekezo?
What he said to you?
Nini amesema kwako?
What he tells you?
Nini amekwambia wewe?
You're fighting the witchcraft for what?
Unapigana na wachawi kwa nini?
You don't know your master.
Humjui bwana wako.
You know nothing about the calling.
Haujui chochote juu ya wito wako.
You know nothing about the grace.
Haujui chochote juu ya neema.
You know nothing about the ministry of God.
Haujui chochote juu ya huduma ya Mungu.
You know nothing.
Haujui chochote.
That's why you are fasting and fighting.
Ndio sababu unafunga na kupigana.
The battle belongs to God.
Vita ni vya Mungu.
We are destroying the mission of God.
Tunaharibu ule mkakati wa Mungu.
He wants witchcraft
Anataka wachawi waione mbingu.
to see heaven. You are killing them.
Wewe unawaua.
Do you know the prayer you are praying is happening?
Unajua hayo mambo unayoomba yanatokea.
You become a killer.
Unakuwa muuaji.
Who is your master?
Je, bwana wako ni nani?
I think David is your master.
Nadhani Daudi ndiye mfalme wako.
Because he was a killer.
Kwa sababu yeye ndiye alikuwa muuaji.
I know you received this grace through King David.
Najua umepokea neema kupitia mfalme Daudi.
So you're a killer.
Ndio maana ni muuaji.
You are destroying the kingdom of God.
Unaharibu ufalme wa Mungu.
Yet God is sent to build.
Wakati Mungu ametuma kujenga, wewe unaharibu au unabomoa.
You are destroying. So, what the meaning?
Kwa hiyo ni manake nini?
Jesus to prepare the place for all people in this world.
Yesu kuandaa makao kwa ajili ya kila mtu hapa duniani.
What's the meaning?
Manake nini sasa?
You are stopping people to see heaven.
Unawafanya watu wasione Mungu.
And you say you are a man of God.
Na unasema ni mtumishi wa Mungu.
If you used to do it, you must take action to repent.
Kama ulikuwa ukifanya hivyo, inabidi uchukue hatua na kutubu.
He did not send to kill.
Hakukutuma uue.
Because when you pray, the word of God is aloe.
Kwa sababu unapoomba, neno la Mungu ni mshale.
When you do it, it's happening there.
Unapofanya inatokea kule.
It's happening there.
Inatokea kule.
How many people you kill because of your prayer?
Je, ni watu wangapi umeua kwa sababu ya maombi yako?
How many people you kill?
Hawa mangapi umeua?